Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwa illa billah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allahu ta'ala inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Ikhwani fillah, awalan usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na mapenzi yake makubwa kabisa kutuongoza na kutuafikisha siku na muda kama huu. Hili jambo siku zote mtu anafikiri kwamba ni yale mazoea pia kila siku, kwamba nitaamka, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya kile, lakini tukumbuke kwamba hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah katika Qur'an akasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mwanadamu hawezi akafanya jambo na likawa ni jambo ile isipokuwa Allah kwanza alithibitishe, atake liwe linakuwa. Allah hakutaka jambo hilo haliwi. Miongoni mwetu tuko wengi ambao tulitarajia au tulitamani kuiwahi adhana ya kwanza ili tupate ubora na fadhila, lakini ni wachache ambao wameweza kuhudhuria adhana hiyo. Lakini kuna miongoni mwetu wengine walitamani siku ya leo mapema wafike ndani ya nyumba kama hii, lakini kutokana na asbabu mbalimbali imekuwa ni ngumu. Lakini mimi na wewe ambao au ambaye Allah ametuafikisha tumeweza kufika msikitini na tukaipata adhana ya kwanza na kutarajia kupata adhana ya pili na hutuba mbili na rakaa mbili, basi tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe tuweze kupata malipo kamili inshallah. Lakini pia sala na salama zimwendee na kumfikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki ya kumfikia. Ndugu zangu, leo ni siku mpya ya Ijumaa, ni tofauti na Ijumaa iliyotangulia. Majina ni sawa, lakini siku ziko tofauti. Kwa hiyo kama mtu hakuweza kuifanya vizuri Ijumaa yake iliyopita, basi leo tujitahidi tuweze kuitengeneza vizuri ibada hii ya Ijumaa ili iwe sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutulipa malipo au ujira uliokuwa kamili. Ndugu zangu, kama mnavyoona msikitini kwetu leo tuna wageni. Hawa wageni tunawaona wana familia, kwa maana wanawake, wana watoto, lakini pia wana wazazi wengine, lakini pia wengine ni watumishi wa serikali, lakini pia wengine ni wafanyabiashara katika nyanja mbalimbali huko kwao walikotoka, lakini hawakutoka ila isipokuwa kwa la ilaha illa Allah. Hili ndio limesababisha wao watoke katika bara lao, katika nchi yao na kuacha vyao na kuweza kutembea ulimwengu mzima kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Lakini hii la ilaha illa Allah maana yake nini? Imefahamika? Inaeleweka? Tuiangalie hii la ilaha illa Allah. Nani anaitambua? Mwenye kuitambua anatakiwa aishi vipi? Hili neno la ilaha illa Allah Maanahu, maana yake la maabuda bihaqi, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna apasaye kuabudiwa na ikapatikana haki ya ibada ila isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Alwahidu, ambaye ni mpweke. Ibada, ndugu zanguni, vitu vingi vinaabudiwa. Leo kazi inaabudiwa, biashara inaabudiwa, nyumba zinaabudiwa, masanamu yanaabudiwa, wanyama wanaabudiwa, kila kinachoonekana kinaabudiwa. Lakini je, ibada hii kuipeleka huko ni sahihi? Leo kuna mtu ameweka yakini yake kwenye biashara yake, akiwa na yakini kwamba yeye asipokwenda kufanya biashara au biashara yake ikifa, na yeye uhai wake unakwisha. Kuna mtu asema, na mimi usinisumbui, usiniharibie gari yangu, hii gari mimi ndio uhai wangu. Maneno hayo haya ni maneno ya kishirikina, ni shirki al-khafiyu, ni shirki ambayo imejificha, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliogopea umma wake, akasema mimi hakuna ninachokiogopea katika umma wangu isipokuwa ninaoogopea umma wangu ni ile shirki iliyojificha. Mwanadamu atamwelekea mwanadamu mwenzake bila kujua, atamtegemea mwanadamu mwenzake kwa kutegemea kwamba yeye ndiye atakayenikidhia mimi haja zangu. Atakuwa mwanadamu anafanya shirki bila kujua kama anafanya shirki. Mwanadamu atafanya ibada kwa kujionyesha ili watu waone kwamba anafanya ibada. Kwa hiyo tayari ibada ile itaharibika, haitokuwa na malipo. Mwanadamu atategemea shamba, kwa maana kwamba kama mvua itakuwa chache katika msimu, basi naye atasema mimi sijui nitaishije msimu huu, sikupata vile ambavyo nilivyokuwa napata miaka yote. Kwa hiyo tayari atakuwa ametengeneza kitu kinachoitwa shirki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitu ambacho anachokichukia zaidi ni yeye kushirikishwa na kitu kingine, yani kuchanganywa yeye Allah na kitu kingine. Ni madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hayasamehe mpaka pale yule mshirikina atakapoleta toba, na akifa bila kuleta toba, basi maisha yake yanakuwa yameharibika. La maabuda bihaqi, hakuna kuabudiwa kwa haki na ikapatikana haki ibada illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa ghairu llahi, na kiabudiwa kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghairu llahi, na akiabudiwa asiyekuwa Allah, anasema au na kwa asiyekuwa Allah, in ubida, ikiwa kitaabudiwa kitu hicho, kitategemewa kitu hicho, kitawekewa yakini ya manufaa kwamba yeye ndio mwenye kuleta hicho kitu, ndio chenye kuleta manufaa, ndio chenye kuleta madhara. Kama baadhi yetu tunaona sanamu limechongwa na mwanadamu, lakini linaabudiwa kwa maana kwamba ndilo lenye kuleta manufaa na ndio lenye kuondoa madhara. Wengine wanaabudia ng'ombe, wanayakini kwamba ng'ombe wao Ndiyo mwenye kuleta manufaa na ndiyo mwenye kuondoa madhara na ndiyo mwenye kuleta mvua na ndiyo mwenye kuondosha mvua na ndiyo mwenye kuondosha njaa, mwenye kuondosha maradhi. Wa in ubida, na ikiwa kitaabudiwa kile ambacho kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa batilun, ibada hiyo itakuwa ni batil. Lakini pia wanachuoni wakaizungumzia hata ule muda baina ya adhana na iqama, ikiwa mtu atashughulika, amesikia adhana na ikawa hana udhuru wowote wa kisheria wa kuitikia hiyo adhana, isipokuwa ikawa ni hawa nafsi, matamanio tu ya nafsi, basi tayari pato lake itakaloingia hapo itakuwa ni batili, ingawa asili ya riziki yake ni ya halali, lakini tayari hapo itakuwa imeingia nini? Haramu. Lakini pia angalia, mtu huyo huyo anatakiwa ale ndani ya chombo hilo, halafu aje mbele ya Allah aseme Allahu Akbar. Anapata nguvu katika chuma ambalo ndani yake lina halali na haramu. Je, ibada hiyo itakubalika mbele ya Allah? Tukiangalia kwa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, namna walivyoielewa dini na namna walivyoielewa la ilaha illa Allah, walikuwa hawako tayari kula chakula ambacho ndani yake kina chembechembe ya haramu. Kwa nini? Kwa sababu kitasababisha chakula hicho kumletea nguvu kutafuta mtoto. Mtoto huyu atapatikana kwa nguvu ya haramu. Lakini pia nguvu hiyo hiyo atasimama kiamu laili kwa nguvu ya haramu. Lakini pia chakula hicho hicho kitakuwa ni sababu ya yeye kuzungumza maneno, lakini bado ni nguvu yake, asili yake ni haramu. Kwa hivyo walichunga sana kitu haramu. Leo sisi halali na batili tumezichanganya pamoja. Mungu mwenyewe bana anaona maisha yetu yalivyo. Mungu sio hivyo. Mungu mwenyewe bana anaona hali yangu ilivyo. Kwa hivyo kikiabudiwa chochote ambacho si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fahuwa batil, kitu hicho kitakuwa ni batil. Makuraishi wa Maka walitambua maneno haya la ilaha illa Allah, waliambiwa wayatamke, wakataa. Sharti ni kwamba mtu atamke. Kama leo mtu akisilimishwa anaambiwa atamke. Walikataa kwa sababu gani? Yanawafunga, ni mkataba baina ya mja na Allah. Ataswali, akitamka tu mtu anatakiwa aswali, afunge, amwamini Mungu mmoja, lakini pia amkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Kwa hivyo walivyoona kwamba watafungwa ndani ya kifungo hicho wakakataa. Lakini leo tukiachana na wale Makuraishi wa Maka walioipinga hii na kuikataa kuitamka, leo miongoni mwetu Waislamu tupo ambao ni Waislamu, lakini tunaitamka kalima hii, lakini hatuifanyii kazi, hatuitekelezei haki yake. Bado Mwenyezi Mungu tunamtamka mdomoni, lakini hayupo katika ulimi, katika moyo. Tunaamini kwamba Mungu yupo, malaika wake wapo, sijui vitabu vyake vipo, mitume wake ipo, lakini aweze kushindana na nyakati na matamanio ya hawa hatuna. Mtu yuko tayari atoe muda wa ibada kwa sababu ambayo sio ya msingi. Huyu mtu hajaitambua la ilaha illa Allah.
Leo mtu yuko tayari kuzungumza uongo, asema nitafanya toba. Leo mtu yuko tayari kudhulumu, sema ndio mazingira yanataka mimi niishi hivyo, nitafanyaje? Huyu bado hajatambua la ilaha illa Allah. Tumsikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitambua hii kalma. Anasema baina ya salamu ya kulia na ya kushoto alikuwa hana yakini kama anaweza akarejesha shingo yake sehemu ya pili, ile assalamu alaikum wa rahmatullah, hana yakini kama ana uwezo na muda wa kumruhusu kuweza kurudisha salamu upande wa pili. Alikuwa hana yakini hiyo, na ndivyo masahaba walivyotambua. Leo mtu anafikwa na mgeni au Muislamu asi Muislamu, kila sema bana na mgeni tena wa dini kubwa, nikimwacha huyu hela naikosa. Ana hofu ya kiumbe badala ya kuwa hofu na hofu na nani? La ilaha illa Allah. Bado hatujaitambua. Ndugu zetu hawa wametoka maili na maili huko, miongoni mwao wapo watumishi wa serikali, wafanya biashara, wana familia zao, wameiacha, wanakuja kuitangaza la ilaha illa Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuielezea hii kalma, dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi fahuwa al-batil wa anna Allaha huwa al-aliyyul kabir. Sura Al-Hajj. Anasema dhalika, yote hayo walikuwa wakiyafanya huko nyuma katika yale ambayo walikuwa wanayatambua. Anasema bi anna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa al-haq, ndiye wa haki ya kuabudiwa. Haya ambayo walikuwa wanafanya wao au wanayafanya hayana uthibitisho wa ukweli wa kuabudiwa. Masanamu yao hayo, miungu yao hiyo walioita miungu kina Lata na Uzza hao na mangineyo na vinginevyo na vinginevyo, masanamu hayo, hivyo vyote havina haki ya kuabudiwa, ila mwenye haki ya kuabudiwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye anasema ma yad'una min dunillahi, na yale ambayo wanayoabudia watu kinyume na kumwabudia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fahuwa al-batil, ibada zao hizo ni nini? Ni batil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema yule ambaye atakayeunda, atakayejifanyia ibada yake kinyume na namna ambavyo ilivyokuja katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi fahuwa raddu, ibada hiyo mtu huyo atarudishwa nayo. Allah anataka tufanye ibada, sababu yeye ndiye ametuumba, anataka tufanye ibada, na amewasifu waumini wale wenye kuchunga muda. Amewasifu wale wenye kuchunga muda, wakachunga umri wao, wakachunga afya zao, wakachunga elimu zao, wakachunga matamshi yao. Au ndio waumini wa kweli. Kwa hivyo wa anna Allah huwa al-aliyyu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo al-aliyyu. Kiumbe kinatenzwa nguvu na Allah. Allah hatenzwi nguvu na yeyote. Sasa tukaelekeza ibada zetu kwa asiyekuwa Allah, hali ya kuwa hicho kinachoelekewa hakina uwezo, hakina nguvu, Hakina mamlaka ya kukidhi haja ya huyo anayekiabudia, anapoteza muda tu mtu. Kwa nini apoteze muda? Lakini pia Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa. Ukiangalia viumbe vyake alivyoviumba, ambavyo leo kikija katika umbile la kawaida inawezekana tukazimia wote hapa. Hivyo ni viumbe vyake. Je, yeye atakuwa vipi? Atakuwa na ukali kiasi gani? Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tuitambue kalma hii, lazima tutambue masharti ya kalma hii, lakini pia lazima tutambue vibatilisho vya kalma hii. Kule kutoitambua kalma hii maana yake, kule kutotambua kalma hii vibatilisho vyake, ndio vinapelekea kuharibika kwa biashara, kuharibika kwa miamalati mbalimbali, kuharibika kwa ibadati mbalimbali, na mambo mengine yote yanakuwa ni batili, kwa sababu bado hatujatambua maana ya la ilaha illa Allah. Laiti kama ulimwengu ungelitambua kalima hii au neno hili, msikiti ungekuwa ni mdogo muda huu. Watu walikuwa wanatafuta sehemu ya kukaa, walikaa mpaka juani huko. Lakini pia hata muda tunaingia misikitini bado inaonyesha miongoni mwetu bado hatujatambua thamani na utukufu na nguvu ya la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mamata, yoyote atakayekufa, wa huwa ya'lam, hali ya kuwa anaitambua, anatambua neno hili au anaitambua kalima hii, dakhala aljanna, ataingia peponi. Yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa anatambua kalima hii, maana yake, makusudio yake, sharti zake, huyu anapata tiketi ya kuingia peponi. Na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ndani ya Bukhari, Muslim, ndani ya Bukhari na ndani ya Muslim. Kwa hiyo tunaona na maneno haya ndiyo mitume wote alayhi salam wametumwa na maneno haya au na kalima hii. Hata Musa aliomba abadilishiwe maneno, Allah akamwambia, we Musa, wewe Musa, wewe laiti kama maneno haya yakawekwa kwenye mzani na dunia na vyote vilivyomo viwekwe kwenye mzani wa pili, basi maneno haya yatakuwa ni mazito kushinda dunia na vitu vyote vilivyomo. Dunia ina ardhi saba, ina mbingu saba, ina milima, ina majabali, ina nini na nini na nini, lakini bado maneno haya yatakuwa ni mazito kwa dunia na vyote vilivyomo. Kwa hivyo ndugu zangu, tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na la ilaha illa Allah. Tuisomeni kalima hii. Kueleweka kwa kalima hii ndiyo nusura na msaada wa Allah mtu katika maisha yake. Maisha mwanadamu hayatengenezeki kamwe kama la ilaha illa Allah haitokuwa katika maisha yake. Maneno haya yatamziwilia mtu kusema uongo, yatamziwilia mtu kufanya ibada kwa wakati, yatamziwilia mtu kuihudumia ndoa yake kwa namna yoyote ile, Lakini pia yatamfanya mtu aishi katika mipaka kama Qur'ani inavyotuamrisha, na vile vile mipaka ambayo Qur'ani inavyokataza atakatazika. Ujanja ujanja utakuwa hakuna. Kwa hivyo, na kila mmoja kwa nafasi yake atakuwa mtendaji wa haki kama ataitambua la ilaha illa Allah. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe ufahamu wa kalima hii ya la ilaha illa Allah. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe na atukinge mbali na vibatilishi vyote vya la ilaha illa Allah. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.